Kumbe unaogopa kufa eh? Sasa kama unaogopa kufa, kwa nini unakuwa mwizi? Nisikilize nikwambie, kuanzia leo sasa hivi sitaki kuja kusikia skendo yoyote kukuhusu wewe, kwamba umemwibia mtu yoyote au umefanya uhalifu wa aina yoyote. Na endapo nikisikia kitu hicho, basi utakuwa halali yangu. Tembea! Toka!
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata, tutapata.
Kama nilivyokuambia rafiki yangu Mpinga kuhusu lile swala langu la kuondoka, sasa hivi mpango ushakaa sawa kabisa. Maana kama unakumbuka nilikuja kuwaaga kwamba nitaondoka, ila nilichelewa kidogo kwa sababu ya pesa sikutumiwa, ila kwa sasa kila kitu kiko sawa. Ila kitu chengine kinachoniumiza kichwa ni kuhusiana na Dori, yaani hata sielewi nafanyaje.
Kaka, unaumiza kichwa tena kwa nini eh? Emu, kwa sasa hivi mimi nachokuomba, angalia mambo yako aweze kunyooka ndugu yangu. Alafu unajua sasa hivi naanza kukumbuka maneno ya Kingu alivyokuwa anasema kwamba yule mtoto ni chuma ulete. Naona sasa hivi kashaanza kukujaza kwenye mfumo, sasa umeshaanza kujaa. Kuna muda nakaa najiuliza sana, ni kwa nini umemtumia nauli amekuja tena paka Dar, alafu tena bado naanza kuhangaika naye. Sasa alitaka yeye mwenyewe kuondoka, hasa wa nini tena?
Mpinga, nilishai kukwambia kwamba Dori hana makosa yoyote, na zile pesa aliziiba Msalaba. Msalaba nimeshamkamata na nimeshamnyoosha. Sasa wewe wasiwasi wako wa nini?
Kaka, naomba kuwa serious. Kuwa serious kabisa na maneno yako unayoyaongea. Hivi ni Msalaba huyu huyu unaomzungumzia ambao unaomjua mimi ambao alioshindikana hapa mtaani au kuna mwingine? Oya, kuwa makini na maneno yako unayoyaongea. Usio ukasema kwamba umemnyoosha Msalaba, kumbe umechukua jumlisho ukainyoosha afu ukasema kwamba umemnyoosha Msalaba.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kama niliweza kuwanyoosha nyinyi kiuchumi na mlikuwa mjui kusoma mpaka sasa hivi mnajua kusoma, nitashindwa kumnyosha mtoto mdogo kama yule? Mpinga, hivi mbona unanichukulia kiuwepesi rafiki yangu? Labda tu nikuhakikishie, endapo ukimuona yule Msalaba amefanya tukio la aina yoyote, njoo uniambie, alafu utaona matokeo.
Kaka, kuna mimi na Kingu, alafu kuna Msalaba, ni vitu hivyo viwili tofauti. Sawa, sisi umetunyoosha vizuri tukanyooka katika swala la uchumi, lakini Msalaba kumbuka, ameshindikana hapa mtaani, watu wote wanamjua. Hivi wazazi wake tu wenyewe wamemshindwa, bado Mwenyezi Mungu akambariki yule kijana mwili wenye afya ambao anaweza akafanya kazi akapata kipato chake kilicho cha halali, lakini akasema kwamba haitoshi. Akamjalia pia na akili na nywele, lakini akaona hizo nywele hazimfai, akaamua kuzipasua katikati akaweka msalaba, alafu anasema kwamba wakuja kumnyosha. Kumbadilisha msalaba ni sawa sana kumchukua mbwa kumvisha pembe na kwato, ukizani kwamba atakuwa mbuzi. Haitokaa ikawezekana kamwe. Narudia tena, kumbadili msalaba ni sawa sana kumshika mbwa mkia, kumvuta. Narudia tena, kumbadilisha msalaba ni sawa sana kumshika mbwa mkia, ukizani kwamba anaweza kurudi reverse. Hauwezi ukamrudisha hata siku moja. Kaka, kaka, Yule pale ni msalaba, angalia maneno yako. Oh, hapa yenyewe tu akikusikia umeisha, mimi nakwambia.
Tufanye umeshinda kaka, maana nahisi hatutomaliza hapa, ila ukweli utakuja kuujua.
Sawa ndugu yangu, ila tunakuomba kitu kimoja, kabla hujaondoka, naomba tuweze kuagana. Nadhani unajua tulipotoka.
Mpinga bwana, hivi mimi wa kuondoka bila kuaga nyie? Hemu acha maneno yako bwana, usio na wasiwasi. Siku mimi nikitaka kuondoka nitakuja nitawaaga. Oh.
Sijawahi pata hasara kubwa kiasi hiki. Hii ni mara ya kwanza kwako. Hujawahi kufanya kama hivi. Nataka kujua. Au ndio Kiumba ni ameamua kuja kukufundisha ujinga kama huu? Eti mmejiingiza kwenye mambo ya anasa, si ndio? Mmejiingiza kwenye mambo ya anasa? Sasa ofisi yangu siku zote nishawahi kukwambia sio ofisi ya familia na wala sio ofisi ya watoto wadogo. Kiumba.
Naam baba.
Kiumba, nilishakwambia sihitaji utoto kwenye kazi yangu. Alafu kukuleta ofisini pale sikusema uje kusababisha hasara kwenye kampuni. Huu ni ujinga. Na nikikuendekeza au nikiendekeza utoto, ofisi yangu itazidi kupata hasara. Sijawahi pata hasara hata siku moja. Umemwona huyu Lucky ni mfanya kazi mzuri sana. Kwa hiyo kama unataka kuleta mambo ya anasa kutumia pesa yangu, Kiumba, naweza nikakufukuza pia. Nimekutafuta kwa tabu sana. Nimekuleta kwenye familia yangu ili uje kutunza mali ya kwako na si kupoteza mali yako. Usinipigie magoti. Sitaki unipigie magoti. Wa kumpigia magoti ni Mungu wako na sio mimi. Sio, unanielewa?
Bosi wangu, mimi ndo mwenye makosa bosi wangu. Naomba unisamehe.
Baba, naomba tusamehe. Lakini kwa hili hapa tutawajibika babangu.
Nisikize Kiumbani. Huo ni ujinga ambao umeufanya. Sijawahi kupata hasara kama hii hata siku moja kwenye kampuni yangu. Milioni 20. Mnaichukulia mchezo mchezo au mnaona kwa vile pesa ni ndogo, si ndio? Hii pesa sio ndogo kwangu. Kwa mfanya biashara yoyote, milioni 20 ni hela kubwa. Kiumbani, nilikuleta hapa kwa ajili ya kulinda mali zako. Sijakuleta hapa kwa ajili ya kufanya utoto. Sasa naona unataka kunizoea, si ndio? Umeona Lucky huyo? Ni mfanya kazi mzuri sana kwenye kampuni. Miaka mingi nipo naye. Sijawahi kupata hasara. Hasara inatokea wapi Kiumbani? Kiumbani, umeanza ujinga. Umeingia kwenye mambo ya anasa, si ndio? Sasa nasema hivi, ninachohitaji hapa Kiumbani na Lucky ni milioni 20 kurudi kwenye kampuni basi, na si vinginevyo. Nje hapo.
Umeona sasa? Umeona kilichotokea? Yaani babangu mimi hajawahi kunipiga kofi hata siku moja. Yaani hajawahi kuninyota mkono wala kunikoromea. Lakini kwa sababu yako wewe natumikia adhabu ambaye hainihusu. Laki, kwa hili utalijutia. Nenda ofisini, alafu mimi nitakuja.
Hivi ni wewe ndio kujua mimi au kuna mwingine tofauti? Au wako mapacha nini? Sikiliza Msalaba, nadhani sijakosea, ni wewe mwenyewe. Hiyo njia unayotaka kupita, mimi sikushauri kabisa yani. Huko unapoelekea sio kuzuri. Sikia, Mwenyezi Mungu siku zote huwaga ataniwe. Kwenye swala la dini linahitaji userious na sio utani. Huko unapoelekea unaweza ukaja ukasomewa albadi ukabadilika kuwa kuku. Kaka, I say, Kingu, mimi na wasiwasi sana na huyu, haswa kuhusu hii kanzu na kilemba. Sijawahi kumuona hata siku moja. Nadhani yenyewe kakwapua.
Kaka, hebu angalia basi, kuna maneno mengine unaweza ukayaongea ukamkatisha mtu nia. Huwezi jua mwenzako sasa hivi anapanga nini hapo. Hauwezi tu ukakaa na ukaanza kusema eti huyu hawezi kusamehewa kwa sababu sijui alikuwa anafanya hiki sijui hiki. Hapana. Mwenyezi Mungu anasamehe kwa kila jambo. Sijui umenielewa kaka? Kwa hiyo punguza maneno mengi. Msalaba, cha kwanza hongera sana kwa kufanya hivi. Unajua huu ndo mwezi sasa wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kama kweli umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi rudi. Naamini mpaka hadi umeamua kufanya hivi, basi umetambua makosa yako. Kwa sasa hivi nadhani sijui mabangi, sijui mapombe umeshaacha, si eti? Basi hilo ni swala zuri sana. Na pia nakuomba shehe, usije ukarudi tena kule. Maana tabia ukishazoea kuiacha waga ni ngumu sana.
Ndugu zangu, kama anavyosema Bwana Kingu hapa, hivi unavyoniona muonekano wangu kwa sasa ndio jinsi ilivyo hata moyoni mwangu. Nimeamua kubadilika, nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haipaswi kabisa kuniongelea maneno kama hayo. Halafu kwa sasa yale matendo yote ya nyuma nimeshayaacha kabisa, yaani nimeacha kabisa ndugu zangu. Maana nilikuwa navuta bangi, naiba, nakaba watu. Kwa sasa nimeacha kabisa ndugu zangu, na nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Naongea maneno haya mbele ya nyinyi leo hii, hata Mwenyezi Mungu ananiona.
I say, kweli nimeanza kuamini kabisa. Unajua Ruku aliniambia kwamba amembadilisha huyu na nilimkatalia katu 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 kabisa yani. Kwa sasa hivi kama yeye mwenyewe kaongea hivi, sina tena cha kubisha. Lakini ndugu yangu, kwenye swala la dini, ukiamua kufanya maamuzi, fanya maamuzi kweli.
Kaka, hebu acha basi tatarira za nini hizo? She, basi tutaonana wakati mwingine basi.
Basi haina shida ndugu zangu, mi acha nielekee msikitini kidogo, lakini huko mwendako ndugu zangu, msisahau kufanya ibada, maana sisi vijana huu umri tuliofikia ni umri ambao wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ni umri wa kufanya mema, ni umri wa kufanya yaliyo ya heri. Ndugu zangu, acha mimi niwaache.
Insha Allah.
Nadhani kwa sasa mambo yangu yote yapo sawa na naenda vizuri kabisa, lakini sasa huyu mzee Shia ndio ananiumiza kichwa sana, yaani ni ananivuruga hata sielewi nifanyeje. Basi sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi, ila kusema ukweli ni ananiumiza sana. Basi fanya uje na hisi itasaidia sana. Sawa, nimekuelewa. Watu waje, atanisaidia sana.
Kiumba ni mwanangu, kiukweli sijapenda kabisa kilichotokea. Mliokufanya ni utoto. Mlichokifanya pia sijakipenda kabisa. Katika maisha yako unatakiwa utambue kitu. Wewe ni mlisi wangu mimi, lakini Lucky yeye ni mlisi wa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unapofanya kazi Unahitajika umakini wa hali ya juu. Hivi uone kama babako nimeumia kiasi gani kuipoteza milioni 20 kwa wakati mmoja ambayo tuliitafuta kwa muda mrefu. Mzigo ambao umepotea, mimi naamini bado haujapotea, kwa sababu dokumenti zote zinaonyesha endapo ukaamua kwenda kuufuatilia ule mzigo, hakika unaweza ukaupata. Sasa unachotakiwa kufanya, uende ofisini, tuliza kichwa, mwite Laki, mkae chini, muangalie mzigo ulianzia wapi na dakika ya mwisho ulipotelea wapi, maana dokumenti ya kwanza mpaka ya mwisho huwa zinaonyesha. Wakati nimekupigia simu uliniambia kwamba ulikuwepo eneo la tukio. Sasa hii imekaaje kwako? Ina maana kuna kitu ambacho unakijua, si ndio?
Baba, mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe kama mwanao. Lakini hili swala la kusema kwamba nilimwacha Laki akaenda peke yake bandarini na mimi nikaenda kufanya ujinga, mimi sijawahi kuja kufanya ujinga babangu. Kwa sababu tuliamua kugawana majukumu. Yeye aliamua kufuatilia mzigo bandarini, mimi nikaamua kufuatilia mzigo kwenye
Kiumbani. Naomba unisikilize. Unaposema mliamua kugawana majukumu, wewe jukumu lako kubwa ni nini? Ni kukaa ofisini au kufuatilia mzigo? Elewa, katika kazi yoyote ukianza kuleta masiala mapema, uwaga Waswahili wanasema ukicheka na nyani shambani unaweza ukavuna mabua. Kiumba ni mwanangu, sio kama nakuchukia, ila nahitaji uwe makini kwenye kazi zako na kwenye kazi zangu.
Baba, na ndio maana nikatangulia samahani. Alafu na kitu kingine, niliamua kubeba msalaba wa Laki kwa sababu majukumu yote ya ofisi umenikabidhi mimi. Kwa hiyo nikiwa na maana mimi ni kama Laki, ila Laki hawezi kuwa kama mimi. Kwa hiyo mimi kubeba msalaba wake ni mojawapo ya majukumu ambaye kiasi kwamba niweze kulisolve kwako wewe, alafu mimi na Laki nitajua nitafanyaje ili mzigo uweze kurudi. Lakini babangu, naomba unisamehe sana kwa kunichukulia vibaya na kwa kukuongopea.
Sawa, nakuelewa. Tufanye yamepita, tugange yajayo. Sasa basi, kitu cha kufanya, nenda ofisini pale, mwite Laki, mkae chini, mwanze kufanya research document by document, document by document, maana mzigo hauwezi kupotea kiwepesi wepesi. Na wewe nahitaji usimamie hili zoezi, sitaki kuona tofauti. Alipo Laki na wewe unatakiwa uwepo. Mimi leo sitotoka, maana nategemea kupata wageni hapa, japokuwa sio wageni kusema wageni wageni kabisa, tunaweza tukasema wageni wenyeji, ila nahitaji tuwe na pesa kidogo. Kwa hiyo unavyoenda kazini, kama utarudi mapema itapendeza. Wageni wanapokuja tuwafanyie surprise, tuwaandalie baadhi ya vitu ili pia na wao watajifunza kutoka kwetu. Sijui kama unanielewa mwanangu hilo.
Nakuelewa vizuri sana baba. Sawa, mimi ngoja niende.
Basi sawa, unaweza kutoka na gari.
Baba, samahani, kuna sehemu nilikuwa nataka nipite kidogo, afu ndo nitaenda ofisini. Na hii njia haipiti gari. Kwa hiyo nitatumia bodaboda tu.
Sawa, sitokupinga, lakini yakupasa uwe makini sana. Hii atakuwa ananiogopa sasa, maana mtoto ukimchekea anaweza akakufanya nawe uonekane kama mtoto.
Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe makosa yangu, maana nilikuwa sijui nini natenda, nini nafanya. Ewe Mungu, nimedhulumu haki za watu, nimedhulumu mali za watu, hata hivyo nimezuia riziki za watu. Ewe Mungu wangu, nimeamua kurudi kwako, nimeamua kuja kupiga goti mbele yako. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unipitishe katika njia iliyonyooka na mwisho uliwe mwema na kesho iliyo bora. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi mwanao niliamua kutubu dhambi zangu.
Kama tumeweza kumuua Qumban pamoja na babake.
Qumban ndio CEO wa kampuni.
Lakini si unafahamu hata mimi kazi nimepewa.
Uwepo wake ofisini Bwana Qumban.
Qumban awepo asiwepo, kikao ni lazima kifanyike tu.
Naona sasa tunashindwa kuelewana. Sasa nakutaka utoke hapa. Utoke kabla hujaniharibia siku yangu. Toka.
Utafanya kwa hiari yako ama nitumie nguvu?
Tambua wewe ndo chanzo cha haya yote.
Najua umenipa kazi na mimi ni mtu wa kazi, lazima niifanye kazi.
Au kwa sababu hii kazi amekupa mama?
Yaani nakupa siku 3 tu, tayari ameshakufa.
Swala la kumsaliti ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unataka kusema nini?
Siongei na wewe. Wewe hauna matiti.
Urafiki wa mwanaume na mwanamke huu haupo.
Na imani hapo mdomo utakuwa umekoma mwisho wake.
Sahihi kabisa. Hata mimi maana kukuuliza ile swali.
Ndiyo, twende haraka tukamwangalie.
Laki, bado nakupenda.
Sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Nguvu kidogo, akili nyingi.
Yaani sometimes najuta kwa nini nimekukaribisha kwenye maisha yangu. Najuta kwa nini umeingia kwenye familia yetu.
Natamani sana nipajue nyumbani kwetu. Natamani nijue mimi ni nani.
Unasemaje?
Itakavyokuwa na iwe.